Bwana ndugu yangu, yani changamoto huwa zinakuwa ni nyingi sana katika masuala yetu haya, kazi zetu inakuwa walakini.
Yeah.
Anyways, bwana Damian, huyu ndio yule dada yangu ambaye nilikwambiaga aliendaga Sri Lanka kimasomo. Nao amerejea sasa. Yes, and alikuwa akichukua huko bachelor degree of international relations and diplomacy ambayo sasa ndo amerejea sasa hivi nchini, na kama ambavyo nilikueleza mwanzo, ana passion kubwa mno ya music na anahitaji afanye, you see. So alinieleza, "Brother, I really need to indulge into music industry." So I was like, "Okay, I can help you and I can sort you out with a guy." So sister, this is the guy that I was telling you about. His name is Damian. He's a professional producer known in this country and across the nation. Well, I can say East Africa, or Northern there in Egypt, they know him.
Oh wow.
He's done pretty much work. Yeah. So Damian, huyu ndo dada yangu anaitwa Emethe.
Oh,
Emethe.
MF.
Oh, unajua ameweza kutoa majina pia ya huku kwa sababu mara nyingi akirudigi likizo na nini, so parents, they decided to name, you know what I'm saying?
Yeah.
So yeah.
Yeah.
Oh, that means he's gonna help me. Like he's gonna help me for real because I really love music.
Oh yeah. So you guys can connect.
Na mimi kama unavyonijua ndugu yangu, mambo yangu yale. Mtu kama kweli ana kipaji nikimsimamia tukafanya jambo, one time mtu tunamsahau hapa. Tena unaanza kumtafuta kwa tochi, tunaonekana ovyo ovyo tena. Anashusha kioo tu kwenye Ferrari hivi anakupa hai brother.
Yeah, Sisi. And if you and as I was telling my sister right there that this man, he can really brand you into becoming the biggest artist in Africa. And I'm telling you, you will be the next Vanessa Mdee. You know the Vanessa Mdee?
Yes.
Yeah, you will be the next her. I'm telling you, stick with him. Anything he tells you you should do. Chochote anachokwambia wewe fanya. Mkiwa studio, akikwambia kikitu kina faida yoyote katika mziki, you have to do that.
Ya, na hilo ndo la msingi sana, hilo nitakiwa lishikilie kwa sababu
You understand? Ewala, ewala, ni swala la msingi mno. So, Mbuligwe, nahisi from today onwards you guys can connect, you can exchange contacts, then after that other things will follow. Now sina deni kwako, maana brother alikuwa akinisumbua mno, you understand, na mambo mengi mno ya kufanya. You see?
ndio unavyojua mimi yani hakuna ubabaishaji. Lazima tuhakikishe, na ushaniambia ni mdogo wako.
Aha.
Lazima aende.
So bwana Mbuligwe, jahazi ni lako sasa ndugu yangu.
Hamna shida.
Anything you need, remember.
Ya.
Anything you need. Yeah.
Oh.
Vipi?
Fresh dogo.
Kama naona upo mzee.
Ah, fresh tu. Ah, nipo hapa siwezi.
Ah, naona unazidi kuvimba mzee, yani hali si mbaya.
Unajua tena bana. Mimi nimeamua ndugu yangu. Ule shizo unafanya before. Hauna dili. Vipi mzee unakuja bila hata kupiga simu ndugu yangu?
Ah, mambo mengi mzee, nikasema ngoja nikusurprise ndugu yangu.
Simu.
Equipment za kutosha sasa hivi mzee. Hali si mbaya.
Ah, mimi no, na yale mambo unafanya before. Niachana nayo, nipige kidogo. Na shoot na mambo kama haya.
Ni uamuzi mkubwa ambao umechukua kwamba bwana, haya mambo ni kuquit.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, nipige dili ule jamaa mandevu, nikaachana mambo yale kabisa. Ndio maana nikafungua jimu hii hapa, sitaki stress tena.
Mimi nakupongeza kwa hilo kwa sababu zile shughuli ambazo ulikuwa unafanya kama umeamua kuquit. Ah, hiyo ndio yenyewe mzee.
Vipi harakati ndugu yangu?
Eh, bwana, harakati zinasonga mzee.
Ah, karibu mzee.
Harakati zinasonga. Mimi I'm proud of you.
Surprise.
I'm proud of you kwamba
Hata simu upige ndugu yangu.
Sio wewe umechanganya nini?
Na mimi sijachanganya chochote.
Mbona kali hivyo wewe unaniambia hujachanganya?
Na wewe si mbovu mambo kama haya. Ushazoea makompyuta. Afu ile track yangu ndio inauliza bado. Track imekaa rafiki yangu siku karibia wiki sasa hivi.
Usijali ndugu yangu, usijali. Unajua mambo mengi, unajua mwenyewe kazi zetu hizi. Sababu nahitaji nipate muda wa kutulia, nifanye taratibu ili nitoe kitu kilichonyoka.
Fresh.
Yes. Unajua saizi yani niko busy, watu kila kukicha, wewe kazi yangu, kazi yangu, kuna kazi nyingi. Sasa acha nikimbize kimbize hizi za kawaida, alafu sasa nije nitulie sasa kwenye lile jambo letu.
Ila sio mbaya kwa sababu ile ngoma yangu inayofanya mnejea bado na hit sana. Kwa hiyo hata ikichelewa kidogo, kwa sababu unajua hata ikiwa tayari natamani niachie, maana mimi sipendi kukaa na kitu ambacho kiko tayari.
Uzipe nafasi ya.
Sema mimi kulikuwa kuna nina ngoma fulani hivi ambayo nafikiria kuiachia. Sema mpaka nipate mtoto wa kike ambaye mzuri, ambaye mwenye sauti, kwa sababu ni ngoma ambayo inahusu, yaani inataka mimi niimbe na mwanamke, lakini ndio maana nimeamua kwanza kuisikilizia.
Sasa hapo kwenye mwanamke hapo. Yaani hapo kwenye mwanamke shughuli ishaisha.
Kuna mwanamke fulani nilikuwa nimepanga nimshirikishe, ni Namibia. Anajua kuimba huko fresh, lakini appearance yake nimeona iko off, ataniharibia kwenye music video.
Yaani wewe
Ndio maana nikaona kwanza nisikushirikishe kwanza mpaka pale nitakapoona kwamba bwana kuna msanii wa kike ambaye yuko fresh, sauti nzuri, ambaye inafanana na appearance hata kwenye video tutakiumua fresh.
umefanya jambo la muhimu sana kunishirikisha mimi. Yaani umefanya jambo la muhimu sana kunishirikisha kabla hujaanza kutafuta hao watu mwenyewe, mkaja tu kundi tayari.
Unaona?
Mimi sijawahi kufeli. Sijawahi kufeli. Yaani hapo kwenye mwanamke pigia mstari.
Unamaanisha nini?
Unajua nini? Kuna mtoto, kuna mdogo wa bosi wangu. Eh bwana, pini kali. Mtoto ana sauti, afu kichwa anaandika, ni anaandika balaa. Yaani unafikiri pisi hizi tunazozungumzia mtaani
Sasa unataka wewe video queen au?
na anaimba hakuna mfano.
Serious?
Yaani pisi kali, sauti yani ya kumtoa nyoka pangoni, Waswahili wanasemaga. Nini?
Hujanikutanisha, hujanipa hizo beat mtu. Ngoja nikutane naye kwanza ni.
Wewe ukutane naye vipi? Ukutane naye?
Sasa umesema utapiga naye collab lakini.
Kolabo mtapiga ndio. Ila sasa kwa masharti, mkataba mezani. Unacheka? Nimeitwa pale nyumbani na bosi. Ananiambia huyu ndio yule mdogo wangu niliyokuambia, na anapenda sana muziki. Siku ya kwanza hiyo namwangalia hivi. Naangalia sura, namwangalia. Nasema sasa, yani hapa sasa ndo yani mwanamke nikimwangalia au nikashtua kwanza, tumehama, tupo duniani, tupo kwenye sayari nyingine maana.
Kalete basi studio kamuone JD. Si unajua mwanangu ndo brand hapa kitana.
Ila sasa kumshirikisha kwenye ngoma yako haimaanishi kwamba wewe ndo utafanya sasa yale mambo yako, kwamba sasa umepata ubwelelo sasa.
Unazingua mwanangu.
Wewe una tabia moja umezoea. Kolabo sijui na mwanamke wa Nigeria yule kipindi kile wako. Nani yule katoka Ufaransa wako. Sasa safari hii nakula mimi hapa.
Lakini Damian.
Wewe nichekee tu.
Kumbe leo na hayo mambo. Hapo wewe unalalamika Damian kwamba watoto wanakuja kwangu. Wewe unajua kabisa mimi ni brand, watoto wenyewe akija nikifika tu pale studio kwanza wanakutuka kumuona JD. But it's fine kama umesema kwamba ni shemeji yangu na ni nini, ni fresh tu. Umeshaongea naye lakini au ushajipa vyeo tayari.
Sasa mimi nimemuona, nimeshamkubali sasa. Sasa atakapo mambo yanaenda taratibu bwana. Mimi sikurupuki. Mimi sikurupuki, mambo yanaenda taratibu. Na yule achomoi.
Okay. Kama ni hivyo, mimi nakuombea heri, kila kitu kikae fresh.
Unaniombea heri umuone sura yake.
Sasa ndio na mimi nipate mtu wa kuita shemeji.
Unaniombea heri, heri gani hiyo unaniangalia hivyo? Na ukinizunguka ndugu tutashutiana, tutakimbizana, mnapigana risasi barabarani humo, hutaamini.
Oya, mimi nafurahi kwa sababu nimepata mtu wa kuita shemeji, kwa sababu watoto wa kike ni kama chakula.
Oh.
Umeona? Haimaanishi kwamba chakula kikinukia vizuri kwamba ni kitamu, pengine unaharibu nacho. Unaweza ukashangaa unakula tunatoka na mapele. Sema nini kikubwa ndio kama tulivyokuambia, uwe makini kwa sababu kama ni mdogo wake na boss, manake ni mtoto ambaye hana Ya, kama sio kama wale mademu ambao wanakuja studio hawana hela kulipia hata nyimbo ambao unakuta wanapigwa tu hivi hivi. Lakini yule mtoto hana njaa. Kwa hiyo ndio make sure kwamba yes, ndoto yake si muziki, make sure kwamba mbrand kweli ametoboa ili ajue kabisa kwamba wewe umefanya kitu ambacho ni cha muhimu kwa maisha yake. Anakuelewa.
Na yuko vizuri. Kwanza wewe unajua alikuwa wapi? Alikuwa nje kusoma. Sasa hii ni likizo, kaja ndo anapiga kwanza ngoma zake, afu anarudi kuendelea na masomo. Atarudi sasa kuja kukiwasha moja kwa moja.
Damn.
Ndio maana nataka wewe tayari wewe ushatengeneza title yako. Wewe ukimshirikisha mkaachia ngoma moja hatari kupitia wewe, kupitia ngoma kali yenye biti la ajabu kutoka kwangu mimi. Basi naye tayari anakuwa ameshaingia duniani.
Fresh mwanangu, fresh. Mimi nakuombea heri kwamba umpate mtoto lakini
Karibu sana. Karibu. Na mimi pia nimemsikiliza kaka yako, nimemwelewa sana, anataka wewe uwe vipi. Na wewe pia nikakuangalia nikagundua kwamba kweli una nia ya kufanya hiki kitu, wala hujalazimishwa, na kweli yani una ndoto za kutaka kuwa msanii mkubwa. Sasa mimi nikuhakikishie tu kwamba nitafanya kila liwezekanalo, nitafanya juu chini, nitafanya juhudi zangu zote, nitatumia nguvu zangu kuhakikisha wewe unafika pale unapopataka. Hapa ndo umefika bwana.
Sawa.
Hapa ndo umefika, na mimi ndo producer mkubwa sana hapa South Africa. Nimeshainua watu wengi sana. Nimeshainua vijana hapa. Kuna vijana saizi wapo wanafanya kazi kwa Werrason huko. Kuna vijana wengine nimewapeleka wanapiga kazi huko Tanzania kwa Diamond Platnumz, kwa kina Fabregas Kongo, kote huko Robinho Mundibu. Mimi nikuhakikishie tu kwamba hapa ndo umefika. Ya, hapa ndo umefika. Mimi nitakusimamia, nitahakikisha nafanya kila jitihada, ujuzi wangu wote na nguvu zangu zote kuelekeza kwako ili nihakikisha unafika unapopataka.
Kweli eh?
Hamna shida, ondoa shaka kuhusu hilo.
Nimefurahi sana. Yaani sijui niseme nini.
Yaani wewe usijali. Kikubwa cha kufanya kwa sasa wakati tunajiandaa ili tuanze sasa programu yetu, nisikilize na wewe una mistari, nisikilize baadhi ya nyimbo zako ulizoandika ili nijue naanzia wapi. Basi wewe utakuwa unaendelea kufanya mazoezi, unafanya practice kila mara, ongeza ubunifu zaidi, boresha sauti yako ili sasa siku tunapokuja kurekodi hapo mambo yakae sawa.
Sawa.
Yeah. Kikubwa zaidi ambacho nahisi unatakiwa kukifahamu mapema kabisa kabla hatujafika huko mbele. Wasanii wengi huwa wanashindwa kuwa na mahusiano mazuri na maproducer wao. Ndio maana mwisho wa siku huko mbele wanapotea. Msanii anaanza vizuri, baadaye anapotea. Sasa mimi wewe sitaki upotee. Nataka ufike mbali. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa na mahusiano mazuri na producer wako.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Utanielewa tu taratibu, utanielewa. Na hebu jaribu kukaa ufikirie kidogo uweze kuelewa kwamba unatakiwa uwe na mahusiano mazuri na mimi producer wako. Ila unajua wewe ni msichana mzuri sana, msichana mrembo.
Bado sijakuelewa.
Na labda tu nikuulize, una boyfriend?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Usiniambie unamaanisha mapenzi.
Ndicho ninachomaanisha. Wewe si unataka kuwa mtu maarufu, unataka kufikia ndoto zako.
Ndiyo.
Unachotakiwa kukifanya ni kuwa na mahusiano mazuri na mimi producer wako.
Siwezi fanya ujinga.
Kwa hiyo ina maana ninachokuambia ni ujinga.
Wewe unaona uko sahihi?
Hebu sikiliza basi, unatakiwa kujiongeza wewe mwanamke. Vipi?
Kama unanisaidia, nisaidie. Kama hutaki, basi.
Mtoto mkali kama huyo. Sijawahi fanya mchezo katika, lazima nimpate tu. Mtoto white, mtoto. Mimi katika sekta zangu sina masiara kabisa.
vipi? Mbona umekaa kinyonge mwanangu?
Oya. Yaani ndugu yangu, oya acha.
Nini sasa? Umepoteza material ni?
Si bora hata ningepoteza project
Sasa nini tena
kuliko kilichonipata. Sasa sijui ni mkosi yani au vipi?
unamaanisha nini?
Au labda nikuulize labda mwanangu mwenyewe Justini. Mimi labda nipoje? Wewe unakiniangalia unanionaje? Hebu niambie.
Yaonekana Bena. Mwamba tall giant.
Unakumbuka nilikueleza kuhusu yule manzi mdogo wa bosi?
Mimi chana nakubali.
Toto kaja studio pale. Tumepiga piga story mbili tatu, tumefahamiana. Sasa nikasema huyu ndo wakati sasa wa mimi kuanza kushusha voko. Piga swaga, piga swaga, piga swaga kweli kweli, lakini mtoto anielewi.
Yaani hapo ndipo panapokosea. Sasa unajua mimi najua tu utakuwa umekurupuka, mtoto kaingia umeanza kuboboja boboja. Wewe mimi najua ni dogo zaidi. Unajua watoto kama wale pale. Lazima kwanza wavute. Umeona una vifaa pale. Piga kwanza vifilimbi vinanda fulani hivi. Mtoto mlegeze kwanza, viungo vyote vikatekate. Alafu ndio unagusa tu kidogo. Umeona? Sasa wewe yaani umekaa tu umekurupuka. Lakini sio mbaya. Hiyo kazi ina chini.
Yaani wewe vipi? Yaani mimi nikuachie wewe kazi?
Ah.
Wewe una matatizo kumbe. Alafu mimi nilishakwambia tutapigana risasi, tutakimbizana huko barabarani na bunduki.
Sikiliza sasa, mimi sio kama namaanisha hivyo. Unajua hata hospitalini kuna wagonjwa wengi sana. Kuna wagonjwa ambao wanalishwa kwa kutumia mipira, kuna wagonjwa ambao wanalishwa kwa kutumia vijiko. Umeona? Sasa wewe ni sasa na mgonjwa ambaye huna nguvu ya kukata tonge na kuchovya kwenye mboga na kuweka mdomoni. Na hiyo kazi sasa ya kukata tonge na kuchovya na kukuwekea mdomoni, ndio nakwambia hiyo kazi niachie mimi niifanye. Si unaelewa ndugu yangu na maisha nini hapo?
Mbona na wewe sikuelewi? Wewe unataka kunisaidia au unanidhalilisha sasa wewe?
Kazi yangu sio kama nakuzalilisha. Sisi hapa ni watu ambao tuna creative vocal, tuna create sana mistari. Sisi ndio hapo ndio ukisikia matajiri wa mistari. Wewe pia sisi tunatoa ngoma mamilioni wanakubali. Tunatoa nyimbo watoto wanalia huko. Itakuwa mtu mmoja. Nitakachokifanya mimi nitaongea na wewe. Huenda hajui wewe una ukubwa gani hapa Cape Town.
Hapo?
Sio umeelewa?
Ehe.
Hajui wewe ni producer gani hapa Cape Town. Yaani status yako. Si umesema mtoto mwenyewe katoka nje.
Katoka nje.
Sisi ndio maana nakwambia hiyo hapo ni kazi ya kukata tonge na kuchovya. Wewe sasa akishakuja, yaani mimi nikishaongea naye. Kwa sababu kwanza yule mtoto anajua, ashajua tayari mimi ni nani. Kwa sababu mimi unajua mimi na hate na drama kibao kwenye YouTube, kwenye Instagram. Najua ashajua mimi ni mtu gani. Najua hata kaka ashamwambia bwana huyu ni msanii wangu, JD ni msanii wangu. Kwa atakapokutana mimi nitakapomwonyesha mimi ukubwa wangu wote kwa sababu ya damu yake. Atashtuka. Yule sasa ndio huyo huyo. Kwa akirudi kwako atakuwa ni mtu mwingine tena.
Ana respect sasa, anaona kwamba huyu sasa na sasa na nilivyokujua wewe.
Anakuwa na respect. Ndio maana yangu.
Usije sasa baadaye ukaniambia oh, mimi nashangaa tu ananikubali mimi wakati mimi sijamwambia chochote. Ah, ipo hiyo.
Ah, akinikubali mimi namwambiaje? Damian ndio kanifanya niwe mimi. Kwa hiyo sasa lazima uende huko ili uweze kufanya nini?
Aha.
Ili uweze kuwa mtu mwingine mkubwa zaidi ya unavyo, yani awe zaidi ya ndoto yake.
Yule tumkamate.
Si umeelewa? Yule lazima umchukue pale kwa sababu alafu kikubwa sasa mimi, alafu mimi sasa lazima nimchane kwa Damian.
Tuna rekodi, tuna shuti.
Usije tu ukajidoko ukatupenda penda sisi hapa wasanii, sisi ni mamalaya tu, yani tutakuchezea
Na hilo ndio litakiwa uliweke wazi mapema kabisa, kwa sababu usije ukaja kunichekea mimi unaniambia nashangaa kanipenda mimi. Mimi sura haitakuwa hii tena, sura ya mbuzi.
Sikia sasa. Mimi nitamwambia kabisa, sio ukajikwaa ukaingia kwa watu kama sisi mamalaya manini, tutakuchezea tutakuharibia. Pale ndio umetulia, kazi yake atakuwa tu kushinda kwenye studio na rekodi mangoma.
Ah, na, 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 na. Na, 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 na.
Stop, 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 stop. Hebu njoo, njoo. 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 Kuimba unafikiri mchezo unakuja kuja tunataka kuimba.
Tatizo nini?
Hebu kaa hapo. Yaani watu mnakuja kuimba unafikiri kuimba mchezo. Sasa wewe ndio unafanya nini kule? Unachokifanya kule ni nini? Tatizo, unataka kulijua tatizo. Yaani umesifiwa, kakako kaniambia kule kwamba huyu anajua kuimba, basi mimi nikajua sasa hapa nimepata bonge la msanii, tunakuja tunafanya kazi hapa, maisha yanabadilika, watu nasafirisha mtu mwingine. Sasa kwa mtindo huu Mimi nikusaidie nini wewe? Mtu hujui kuimba, mimi nikusaidie nini? Alafu usiniangalie kwa kutiatia huruma huko. Mimi sina mchezo. Kama walikwambia hapa mimi unakuja nitakulealea kama yai, basi hapa umepotea.
Kaka, mbona unaongea sana? Nisaidie.
Sasa mimi unataka nikusaidie vipi sasa? Sina msaada mimi kwenye hilo. Wewe unaleta ugumu ugumu, unaficha ficha, unabana afu unataka kusaidiwa.
Mimi nimekuomba, sijakulazimisha.
Hata mimi pia sijakulazimisha. Mimi mwenyewe nimekuomba. Wewe umeniomba na mimi nimekuomba, tumeombana.
Damian, si kila msichana atafanya unachotaka.
Hata mimi pia siwezi nikafanya unachotaka.
Kwa hiyo
Hujui au? Katika hili lazima tufanye makubaliano. Siwezi mimi nikakaa na komaza vidole kubonyeza bonyeza keyboard hapa kutengeneza biti, alafu wewe unajifanya unielewi. Lazima tufanye makubaliano.
mimi siko tayari kuwa na wewe.
Mimi mwenyewe siwezi kukusaidia.
Kwani unataka kiasi gani ili unisaidie?
Sasa kwani mimi nimekwambia nataka pesa?
You want me and I don't want you. So that's why I'm saying I'm gonna give you money so that you can help me.
Kwa hiyo unafikiri labda ukiongea Kiingereza mimi ndo nitakuelewa?
Sijamaanisha hivyo, unachotaka siwezi fanya.
Sikiliza, usinisumbue kichwa changu mimi. Kama wewe hutaki, unaona umeshindwa kunipa penzi mimi, basi tuachane na hii kazi.
Damian, hii studio ni ya kaka yangu.
Kwa hiyo
Nitamwambia kuwa umenitongoza.
sasa hebu sikiliza basi. Sasa ni mpaka tena mambo yaanze kufika mbali, yaanze kufika kwa kaka, ni mambo ya studio tunamalizana wenyewe hapa hapa studio basi. Usifanye hivyo bwana. Hebu usifanye hivyo please.
Hivi hii shule yenu yenyewe kurekodi rekodi na huyu bibie inaendaje?
Majukumu yetu bwana yanaenda vizuri kwa kweli. Na ingawa siwezi nikasema vizuri sana kwa sababu kuna ugumu unajitokeza. Unajua mdogo wako pale anapokuwa anaimba kuna baadhi ya sehemu za kushuka zile kupanda, kuna mistake kidogo anazifanya, kwa hiyo unajaribu kumweka sawa mle.
Sababu nimekuuliza hivyo, huyu bibie huwa anarudi nyumbani siku hizi akiwa na mawazo. Sasa simuelewi. Nini shida? Kama kuna shida bwana mkubwa, it's better if you tell me. Because I gave you the responsibility. I believe in you that everything will be all right.
Yaani ndugu yangu hapo hamna chochote cha tofauti. Hamna chochote kibaya, ila nahisi tu kinaweza ikawa ndo hicho kwamba kuna, kwa sababu kuna muda mwingine inabidi unabadilika, unakuwa mwalimu zaidi, unaweza ukatumia hata ukali kwamba bwana hiyo iko hivi iko hivi, si unajua kazi zenyewe hizo. Ukuta tumerudia hata mara tano mpaka nafika hatua mtu unachoka, lakini huwezi ukaacha, inabidi umfanye mtu awe perfect. Ndio maana nakuwa namwambia rudia rudia. Sasa huenda ndio hicho labda kina stress.
Well, basi kukiwa kuna shida yoyote ile, don't hesitate to tell me because sipendi kumuona akiwa vile. You know hao wametoka abroad. They're not like those women ambao wametokea katika society zetu za kawaida hizi. So please, if there is anything ambao unaona anaenda astray, don't be shy to face me. Mimi kama kaka yake nitaweza kujua na sort vipi au vipi?
Ya basi, na kwa hiyo sasa ina maana na wewe pia basi kwa kuwa nishakueleza shida inayomfanya anakuwa vile, unaweza akawa akija hapa unamwambia bwana kwamba anapokuambia rudia au anapokuambia kwamba hiyo sio hivi, haimaanishi kwamba wewe hujui, ila tunataka kuiweka iwe perfect zaidi.
Well, for that matter then you can continue with your responsibility. It's akizingua au akifanya mambo yoyote, just be ready, okay?
Hamna shida.
Oh. And vipi kuhusu hawa wasanii ambao lengo hasa ilikuwa ni kujiunga katika lebo? Mmefikia wapi na mikataba?
Wale bwana nimewakagua. Wasanii wako vizuri, ni balaa, wako vizuri. Haswa yule mweupe yule janja janja fulani hivi kama anaonekana bado dogo dogo yule. Yule naye ni shida. Yaani nimezisikiza nyimbo zao nikasema hawa tukiwachukua tukiwaingiza tu kwenye ofisi hapa, dude hili moja, tunazidi kuongeza fan base, tunaongeza fan base, tunaongeza. Yaani wewe acha tu.
Oho.
Au hujapata notification?
I'll check it out later.
Okay.
Don't worry about that.
Sasa wewe unachukulia sanaa ni kitu kidogo sana. Alafu unajua unapokuwa unaingia kufanya kitu, unatakiwa kwanza ufanye research, ujue sanaa inafanya kazi vipi. Si umeelewa? Unapokuwa unaingia kwenye sanaa alafu uelewe strategy, ndio unajikuta mtu anakuwa unafeli. Hivi niulize mimi nguli ambaye najua vitu vya sanaa. Mfano Rihanna. Unafikiri Rihanna asingekuwa na nani na Jay-Z? Unafikiri Rihanna tungekuwa tunamjua mpaka sasa hivi? Kwa kuna watu hivi vitu vinatokea, sio kwamba wewe ndio wa kwanza, vilishafanywa. Vilishafanywa na wakongwe ambao wewe unawaita marole model wako. Kwa kuna vitu vingine unatakiwa ukae uelewe. Rihanna kana nini na Jay-Z, itakuwa wewe tu na nani kumalizana tu na Damian.
Justin, I am not Rihanna. Mimi siyo Rihanna. Haiwezekani. Mimi sipo hivyo.
Haiwezekani. Sasa unamaanisha nini haiwezekani?
Do you know that I love music? I love singing. And I don't just love music just because I want to be famous. No, I love music for real. I'm passionate about singing and everything. And I don't want to be well known or to be famous just because I'm dating a producer. No, I want to be famous on my own. I want to be known about my talent because I really, really love music. Umenielewa?
Alafu wewe usijichukulie kama wewe ni keki sana. Umeona? Kuna watoto sana ambao ni wazuri ambao tunawajua. Umeona? Damian kutengeneza, anataka kukufanya uwe msanii mkubwa afu wewe unaita maringo. Sasa Damian kama anavyokuwa anakuhitaji, Damian anashinda studio, ni mtu ambaye hatakuchiti, utakuwa uko naye muda wote, utakuwa unajua kila kitu anachokifanya. Halafu unasema haiwezekani. Acha maringo. Kuna watu ambao wanatamani hizo chance ambazo unazipata, lakini wewe unazingua.
Unadhani wasichana wote ndio wapo hivyo?
Sikiliza nikwambie. Hapa tuzungumzie masuala ya wasichana. Haimaanishi wasichana wote wako hivyo. Tunazungumzia masuala ya wasanii.
Sikiliza, mimi siwezi kudhalilika, najiheshimu.
Yaani wewe kuwa na Damian ni kujidhalilisha. Yaani mtu ambaye anakutengeneza wewe uwe msanii mkubwa, ambaye anatengeneza future yako, ambaye anataka kutimiza ndoto zako, unazungumza kwamba kuwa naye ni kujidhalilisha. Kwa hiyo nataka kuniambia unaleta malengo kwa sababu hii studio ni ya kaka yako. Kama sasa kaka yako angekuwa na uwezo wa kukutengeneza, basi angekutengeneza. Hivi vitu havina issue yoyote. Havina issue yoyote. Ndiyo ni vya kwake, lakini kwa nini amemweka Damian hapo?
No, no, stop, stop.
Lakini wewe nishakugundua wewe huna issue yoyote, huna la maana. Yaani wewe kumkataa Damian kwa kuiona cake au kwa sababu nani hiyo ndugu yako Madevu katengeneza studio hapa.
Achana na mimi.
Namletea David pale mwenyewe utajuta muone. Na usirudi hapa studio. Nataka na maproducer nataka. Ingekuwa hivyo sasa na kina Rihanna tusingekuwa tunajua sasa.
Brother, I'm not happy with Damian now. I'm really, really not happy with him. I don't like the way he's working.
How do you mean it doesn't make you happy at all? Because I'm the one who introduced the man to you, and now tell me you're not happy. What's wrong?
Brother, it seems like Damian doesn't want to help me. It seems like he doesn't want me to do what I came to do there. I came to sing because I love singing. But him, he wants a relationship with me.
He wants what?
A relationship with me. He said he can't help me if I don't date him.
When did he start that?
Since day one, he was giving me rules about people who are singing. He was telling me that if you are singing, you must have a relationship with a producer so that I can.
This boy wanna mess with me. Why are you late telling me all these news?
I thought he was going to change because I did try to speak with him, telling him that me, I'm not that kind of a girl. But he doesn't listen. He wants what he wants. He's singing. It's not wrong to love someone. He loves me. He wants everything. So that he can't help me if I don't love him back.
Oh, that man really wanna mess with me right now. Listen to me. I'm going to deal with him face to face. If he's trying to do this to me right now, I entrusted him to do music on you. You got a passion, the passion gotta be sharpened, na inabidi kipaji chako kihudumiwe. Mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya love for you, mdogo wangu. Alafu mtu mwingine nimemwajiri mimi, nimemweka pale. I am the one who put him there. Anakuja kufanya upuuzi na ujinga katika studio yangu mimi. I will never ever allow that to happen to you, my beloved sister.
Oh.
That man nitadili naye. Nitamshughulikia na ninakuahidi katika hilo. Nitamshughulikia. Tumeelewa? Umeelewa vizuri?
If that's how music is like, then I'm going to stop to sing. I'm going to quit everything because I can't sell my body so that I can do something that I love. So it's better to quit.
Now listen up. Listen up, sister. Listen up. You really don't have to quit just because of this challenge. That man is trying to indulge into something that is wrong. I'm going to deal with him. Nitadili naye, usijali. Sawa dadangu, haimaanishi kwamba ndoto zako zikatike eti kwa sababu kuna mpuuzi mmoja anataka kuharibia maisha yako. Niachie mimi. Nitamtafuta. Mkubwa, umenikosea. Yaani katika siku ambazo umeniboa na umenikera ni leo. Na maamuzi ambayo nitayachukua hutoyaamini.
Bosi, sijakuelewa bado, naona nimefanya nini? Nimekosa nini tena?
Mshenzi mkubwa, mbwa ulikosa mkia wewe. How dare you? Ninamconnect dada yangu katika studio ambayo nimejenga kwa mikono yangu mwenyewe. I entrusted you, nikakuamini, nikamconnect kwako ili uweze kumshughulikia kimuziki. Lakini at the end of the day unachokifanya ni kumtongoza. How dare you?
Ah, bosi,
Usiniite bosi, mshenzi mkubwa wewe. Niangalie usoni ninavyoongea. Watu wenye kaliba yako huwa siku zote lesson yao ni moja tu. My boy, naweza nikasema kwamba una bahati. Nitakachokifanya kwako ni kimoja tu.
naomba nielezee bosi, naomba nielezee.
Ni jambo hizi.
Nisamee bosi wangu, nilipitiwa tu, nahisi ni shetani amenipitia mimi kufanya yote haya, sio mimi lakini.
Amekupitia nani? Sasa ni hivi. Yaani swala la msingi na la mbolea ambalo nitalifanya muda huu ni jambo moja tu. Huna kazi.
Hapana bosi wangu, usinifanyie hivyo.
Huo ndo msamaha wangu wa mwisho.
Fanyie hivyo please. Usinifanyie hivyo bosi wangu, naishije tena mimi hapa mjini? Unajua
I don't care. Wewe ni mshenzi kwa sababu studio yangu nimejenga kwa mikono yangu and you don't care about that. Unakwenda unamtongoza dada yangu, jambo ambalo sijalifurahia. Sasa ni jambo dogo ambalo naweza nikafanya ni kukufukuza kazi. Huna kazi.
hapana, naomba usinifanyie hivyo bosi wangu, tumetoka mbali, tumefanya mengi mpaka studio inafika hapa. Leo hii tena tuje tu, nisamehe.
Hujafanya jambo lolote na mimi wewe mpuzi wewe. Mimi ndo natafuta hela, mimi ndo nasababisha familia yako inye iende chooni. Huna unachochangia katika growth yangu mimi kifedha. Sasa ni hivi, nakufukuza kazi mbwa wewe nyau, nakufukuza kazi.
Hapana, hapana, usifanye hivyo please.
Or else favor kubwa ambayo naweza nikakupa. Ukitaka nikusamehe, ukihitaji msamaha wangu, ni kutoka hapa. Nenda kwa mlengwa, muombe msamaha. Apologize to her. Akikusamehe yeye ndiyo nitakusamehe mimi. Nimemaliza.
Jasiri, oya Jasiri. Vipi mimi? Nangu mambo yanazidi kunibadilikia. Unakumbuka nilikueleza kuhusu ile issue ya yule chick. Yaani kadri ninavyoendelea kuseti mipango ndivyo mimi ninavyoona ninapotea sasa, naenda kupoteza career yangu.
Unamaanisha nini unaposema kwamba unaposeti mipango afu unapoteza career yako? Kama daima anazingua tunamchinjia baridi, chiki kibao.
Wewe unafikiri unamchijia baharini unapata wapi tena chiki mkali kama yule?
Ile ni sample ya samples nyingine, yani ile ni sample ya vitu original. Ile ni mfano tu.
Yaani mbaya zaidi mimi kujieleza, nilivyoendelea kujieleza inaendelea kutema sumu, ndo kaenda sasa kumwambia kaka yake kwamba producer ananisumbua, ananitaka. Sasa mimi naona kabisa hapa ninapoelekea naenda kupoteza kazi. Yake ndio hivyo, amenipa masharti, lakini masharti yenyewe sioni kama yatanisaidia hata kama nitayatimiza, kwa sababu alikuwa ameshajibadilikia kabisa, sio yule tena niliyemzoea.
Sikia hayo mambo sasa ni ya kizamani ya mshamba. Kwa nataka kuniambia kwamba umepewa masharti. Kwa kila demu kwa kila jamaa anayemtongoza yule demu, yule demu anakuripoti kwa kaka yake. Na kaka anatoa masharti kwa wale wanaume. Masharti gani amekupa?
Kaniita pale kanipokea kweli kweli, yani kabadilika kabisa. Na sauti yake vile ananiambia, "Hey, Kama unataka kuendelea kufanya kazi pale, wewe nenda kamuombe msamaha. Sasa mambo gani haya?
Sikia nikwambie mwanangu. Yule demu yule chinjia baharini, achana naye, hana issue. Demu mwenyewe mbaya, sikia. Hana tatizo. Alafu hiyo issue kwamba wewe kuombe msamaha, wewe unajishusha, mbona unajishusha? Yaani kuna manzi kibao ambazo unaweza ukatembea nazo, yani sikia. Kuna studio moja hivi. Hivi ushawahi kusikia Rose Music?
Naisikia.
Wale majamaa washawahi kuniita mimi wakataka kunisign pale, lakini mimi nikawachomoa. Na sio kwamba ni studio ndogo. Ila ni wachomoa kwa sababu mimi nikajua wewe uko nyuma afu wewe unanielezea. Sio, umeelewa? Kama jamaa analeta pigo za kuleta, tunakuchukua hapa, mimi naenda pale kwa Rose na sign pale, naendelea na kazi. Mambo kusema kuanza kujishusha kule vitu.
Sasa wewe hebu
Alafu ndio ataona yule dada yake atakavyohangaika, atapigwa miti pale na hatotoka.
sasa hiyo mimi hata kama nitaondoka bwana, jambo langu siwezi kusitisha. Hapo bado unanichanganya.
Sasa alafu wewe
Hivi Rose hiyo studio kubwa kama ile inakuwa haina producer ndugu yangu, unataka kunipoteza tena mimi.
sio kwamba nakupoteza. Ile Rose sio kwamba haina producer, lakini pale kunagonga sana nyimbo za reggae. Alafu kwa wateja wao ni watu wa bangi tupu. Yaani ukienda studio ni bangi tupu. Sasa wewe achana na manzi, alafu yule jamaa kama sija leo ndio jamaa studio, alafu aisha kabisa kuonyesha kwamba wewe unapenda kuongea studio. Wote watu wangapi pale? Princess, umeniangusha sana. Yaani inaonyesha ni kiasi gani kwamba wewe sio msanii damu damu. Yaani masuala ya studio unaitoa hapa kwa kaka yako kumweleza kwamba Damiani sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Lengo lako hasa ni nini? Kwa nataka kuniambia kila mwanamume anayekutongoza unaenda kumwambia kaka yako. Alafu nishajua lengo lako. Pengine kwa mimi nachoamini kwamba kutongoza mtu si dhambi na kuto give up si dhambi, kwa sababu haja give up mbona kama unakuwa disturb. Lakini lengo lako ambalo naliona ni kwamba unataka kaka yako amfukuze Damiani hapa. Sasa kwa mfano, okay, amefukuzwa kwenye hii studio, wewe unafaidika na nini? Umemnyima gari wako, wewe unafaidika na nini?
Sikiliza Justin, everyone in this studio now is busy embarrassing me. So, no, I have to be out of this studio.
What do you mean when you say everyone is jealous of you? Bado ni newcomer, underground, huna hata ngoma inayo hit. Unahitaji msaada kutoka kwetu sisi. Hafla sababu tunakuonea wivu. Okay. Let me ask you something. Unaposema kwamba huwezi kufanya kazi katika studio hii, utaenda kufanya kazi kwenye studio gani wakati studio hii ndani ya mji huu ndio mkubwa?
Haijalishi.
So what, haijalishi vipi. Wewe lengo lako ambalo nakujua, najua wewe unataka kumfukuzisha nani? Kumfukuzisha Damiani. Na kwa taarifa yako nataka nikwambie kitu. Ukiona Damiani amefukuzwa hapa, ujue na mimi hapa na timu, alafu ndio utaona sasa muziki wa kutafuta msanii mwingine hapa kwenye ile lebo yenu hapa.
Acha ujinga, kaka hakutegemei wewe.
Alafu wewe unaanza kunipanda kichwani. Kwa hiyo mimi ni mjinga.
Ndiyo, wewe ni mpumbavu. Utabaki na ujinga wako.
Yes. Ndio anaambia mimi mjinga. Haya. Mtoeni Damiani alafu ndio mtajua kwa mimi ni muhimu kwenye ile lebo yenu. Kama kakako hajafilisika.
Oh, Tony.
Vipi bro?
Freshi.
Kama
Shwari. Mbona mnyonge sana ndugu yangu? Tatizo nini?
yule dogo ambaye nimemwajiri kwenye studio yangu.
Nani huyu producer uliotoa Bongo huyu?
Huyu producer ni mtu TZ.
Aha, tatizo nini?
Bwana ananiletea mambo ya kinazi vibaya mno.
Ah. Ase, pole sana. Aha.
Yule dogo bwana anamtongoza sister, sister amekuwa akiniletea complaints mbalimbali kuhusu bwana mkubwa.
Kwa mimi ninachokihitaji tu kutoka kwako bwana mkubwa, yani ni kumshikisha adabu.
Respect, no? Tatizo ndogo sana. Hebu wewe nipe namba yake ya simu. Sikia kijana. Nakuhitaji area 42. Tena baada ya masaa mawili tu.
Wapi? Halo.
Kia bwana mdogo, ukirudi tena kumsumbua yule binti nitakuua.
Mimi kilichonifanya nikuite hapa tu nikutaka tu tuyamalize tu matatizo haya, maana imefikia sasa hatua unaenda kumwambia kaka yako na unajua kabisa kwamba kaka yako ndo mwenye hii studio hapa. Kwa nini umeamua kuchukua jukumu hilo la kwenda kumwambia kaka yako kwamba mimi nakutongoza? Kanilaumu sana na imefikia mpaka hatua anataka mimi kuniondoa hapa. Sasa mimi akiniondoa hapa mimi nitaishije jamani hapa mjini? Hivi ninavyoshine napendeza hivi kwa ajili ya hii studio. Sasa akiniondoa hapa ina maana mimi ndo sina maisha tena.
Unadhani ningefanya nini?
Si tungeongea tu ingeisha. Sasa mbona unaenda kufanya hivi? Unataka kuniharibia ugali wangu.
Unajiharibia mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kosa langu mimi kukutongoza?
Ndiyo, umenitongoza.
Sawa, lakini yote hiyo si upendo tu. Ila anyway, sawa, mimi kuepusha matatizo, ngoja tu basi nikae pembeni nijiepushe na hili swala.
Kwa hiyo umemaliza?
Unisamehe, nakubali kweli nimekosea, kwa sababu kaka yako ameniambia usiponisamehe ina maana tena mimi hapa ananifukuza. Kama unavyojua wewe huu mji jinsi ulivyo, mimi akinifukuza hapa nitakuwa mgeni wa nani? Nitaishi wapi? Kodi ya kulipa kwenye chumba nitapata wapi? Kupendeza kama hivi kula nitakula wapi? Kwa mimi nikuombe tu unisamehe.
Unajua siku 3 ufike huko.
Unajua sisi binadamu duniani hapa tulivyoumbwa ni tamaa tu za kimwili yani, na sijui hata nieleze vipi, maana nahisi ni shetani tu aliniingia na mimi mwenyewe nikashangaa, mbona siku hizi nabadilika, naanza kufanya mambo kama haya.
Kwa hiyo sasa shetani ametoka.
Mimi saizi shetani ametoka kabisa, yani saizi roho yangu nyeupe kabisa, yani nimebaki mtakatifu yani.
Sasa nisikilize vizuri.
Ndiyo, nakusikiliza bosi wangu.
Sitaki unisumbue tena. Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri tu, yani nimekuelewa haswa, na kwa kuthibitishia hilo tutafanya kazi vizuri kabisa bila matatizo yoyote.
Mwangalie pua lile kama chepe.
Sasa pua yangu, usiniambie hivyo bwana.
Ndo wacha ujinga. Nadhani umenielewa.
I'm gonna be leaving and I won't be around for a week.
Why?
Yeah, but it's nothing. Don't worry. I'm old enough, I won't get lost. So, yeah,
Okay, sir. Well,
I'll have to say goodbye.
bye.